Mkutano huu umekuwa ni wa msingi sana kwa sababu mada yake kuu imekuwa ni guidance and counseling. Tunasema ni unasihi kwa wanafunzi. Sasa huduma ya unasihi kwa wanafunzi imekuwa ni huduma muhimu sana, hasa walimu wanapokuwa nayo ili kuwasaidia wanafunzi namna ya kuepukana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika maisha yao. Wengine wana changamoto za kimaisha kule nyumbani wanazokaa, wengine changamoto za kiuchumi, wengine ni changamoto za kimahusiano, lakini wengine ni changamoto za kujua nini wanataka au wanataka kuwa kina nani na wafanye nini. Sasa uchaguzi wa mambo yote haya unategemea sana ushauri nasaha, na ushauri huu wanaweza kupata vizuri na walimu kutoka kwa walimu wao, kwa sababu wanafunzi hawa wanaishi muda mwingi na walimu wao kule shuleni. Sasa wakati huu ambapo tumeboresha mitaala ya elimu, ushauri nasaha umekuwa ni jambo la msingi sana kwa wanafunzi wetu, kwa sababu kwa sasa watakapoanza masomo yao tangu pre-primary hadi kufika darasa la sita, wanatakiwa wakati ule wanapohitimu darasa la sita sasa waweze kuchagua mikondo, ama waende kwenye mkondo wa jumla au waende kwenye mkondo wa amali.
Umuhimu wake unaendana na ukuaji wa binadamu, na sisi kwa vile tunahusika na elimu tutasema ukuaji wa wanafunzi au ukuaji wa watoto. Counseling inatusaidia kujielewa sisi wenyewe kwanza, na baada ya kujielewa sisi tunaendelea kuelewa dunia, tunaendelea kuelewa jinsi dunia itakatu patia utaratibu wa kuhimiza wajibu wetu na kuendeleza kwa sio kitaaluma tu, lakini kuajiri pia. Kwa hiyo tukizingatia counseling kuanzia umri mdogo sana, ni muhimu kuwajenga wanafunzi kile kipaji ambacho wanacho, na kuna uwezekano kwamba hawajajitambua wenyewe.
Naona ni kitu muhimu sana pamoja na kufundisha, kuwashauri wanafunzi, kwa sababu kwa zama hizi unakuta mwanafunzi anakuuliza, kwa mfano, mwalimu, sioni umuhimu wa kusoma hesabu, hesabu itanisaidiaje? Lakini vile vile wakati mwingine mwanafunzi anakuja anataka ushauri, mwalimu, nichukue masomo ya science au nichukue masomo ya biashara? Unamuuliza kwa nini unataka kuwa nani? Anakuambia mimi nataka kusoma labda PCM. Sasa unamuuliza wewe unataka kusoma PCM, lakini lengo lako ni kuwa nani? Kwa hiyo ni muhimu sana kuongea na wanafunzi kwamba kule mbeleni unapenda kuwa nani, na zaidi ya kuwa nani, unapenda wewe mwenyewe binafsi, wewe ujuzi wako au unaweza kufanya kitu gani.